Asante sana Brian Bwire kwa tathmini hiyo. Bila shaka utafuatilia taarifa hiyo na tutafahamisha mtazamaji papa hapa KTN. Tusonge mbele. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja amekabiliwa na wakati mgumu kufafanua mkataba wa ushirikiano kati ya serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti ya Nairobi. Akiwa mbele ya kamati ya Seneti ugatuzi na uhusiano wa serikali ya kaunti na serikali kuu, Sakaja amesisitiza kwamba hakuna majukumu yaliyohamishwa na kwamba ushirikiano huo unalenga tu kuboresha huduma na miradi ya maendeleo katika kaunti ya Nairobi. Katika kikao hicho, maseneta wameibua maswali kuhusu majukumu ya waziri mwandamizi Musalia Mudavadi katika kaunti ya Nairobi, akisisitiza umuhimu wa mpango huo kufuata mwongozo wa kisheria. Seneta wa Nairobi Edwin Sifuna akikosoa hasa hatua ya serikali hizo kuingia kwenye mkataba kabla ya kuwahusisha wakazi kutoa maoni yao.
Nairobi County is not just any other county. It is a capital city. When we were having the debate on the formula, we felt very strongly that the additional required support to the city cannot come through the same formula that gives all counties. And if you look at that provision, it takes note of the fact that the city is the seat of the national government as well. It hosts offices of diplomatic missions, and we have very many now coming to Nairobi. We have the UN, we have UNICEF moving. We have around 150 foreign missions headquartered here. It talks about efficient transport network to rural areas, towns, and other local, regional, international cities, commerce and industry. It also provides the capital city to decentralize its functions and the provisions, which is what we're doing with the boroughs, yeah, which is really our version of municipalities, the borough structure in the capital. Section 6, clause 5 is the one that says, subject to subsection 2, which is the capital shall be governed and managed in the same manner as a county government. But it says, subject to that, the two levels of government shall enter into an agreement regarding the performance of functions and delivery of services by the capital city.